Ujambo msikilizaji, na karibu kwa muktasari wa habari, ikiwa ni awamu ya saa 9 alasiri. Mimi ni Austin Konde.
89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Mahakama hivi leo imelikubali ombi la upande wa mashtaka kuondoa kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigadhi Gachagua na watuhumiwa wengine 9. Kesi hiyo ilihusu ulaghai wa shilingi bilioni 7. Hakimu Victor Wakumile amelikubali ombi hilo na pia amewaonya washtakiwa katika kesi hiyo kwamba wanaweza kukamatwa na kushtakiwa upya kutokana na kesi hiyo. Upande wa mashtaka umesema kwamba ushahidi uliowasilishwa hauna misingi yoyote. Aidha, upande huo umesema uchunguzi ungali unaendelea na iwapo ushahidi huo utapatikana, basi watuhumiwa huenda wakafunguliwa tena mashtaka.
Unazidi kusikiliza redio nambari 1 89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia wanazidi kuomboleza kifo cha mmoja wao Violin Mwango, ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili aliyekuwa akitaalumia ualimu. Violin Mwango alihusika katika ajali mbaya ya Jumamosi ya tarehe 5, hali iliyopelekea kifo chake siku ya Jumatatu tarehe 7. Kulingana na notisi iliyotolewa jana na afisi ya mlezi wa wanafunzi Dean of Students, ni kwamba hivi leo saa 9 kamili kutakuwa na ibada ya ukumbusho chuoni humo, ibada ambayo itaongozwa na chaplain wa chuo hicho Dr. Peterson Kabugi. Kwa niaba ya usimamizi wa Radio Laikipia tunasema makiwa kwa ndugu, jamaa na marafiki.
LU Radio, sote tukuze jamii.
Kwingineko, msikilizaji, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amehakikishia wakazi wa Nairobi wanaokabiliwa na baa la njaa kwamba viongozi wanazidi kuimarisha mikakati ya kuikabili hali hiyo. Seneta huyo amesisitiza haja ya serikali ya kitaifa kushirikiana na serikali za kaunti katika kurahisisha shughuli za kutatua janga la njaa linalotokana na ukame.
89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Na msikilizaji, kufikia hapo ndipo wanapohitimisha muktasari huu wa habari, zikiwa zimekatika dakika 10 baada ya saa 9. Nitarejea mwendo wa saa 10 kwa habari kamili. Mimi ni Austin Konde.